Mahali popote ambapo ulipo, nachukua nafasi hii kumshukuru Mungu Mwenyezi kwa sababu hakika ametenda mambo mazuri na mambo yaliyo mema katika maisha yetu, ndiposa tumeweza kupatana kwa mara nyingine tena kupitia katika chaneli hii. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa mbinguni aweze kukubariki kwa sababu ya kuchukua muda wako na nafasi yako ili kwamba ukapate kusikiliza neno lake Mwenyezi Mungu. Mungu ananena pamoja nawe kupitia mahali popote ambapo ulipo, kupitia katika pengine katika simu yako unanitazama popote ambapo ulipo. Mungu akubariki sana, ni kwa sababu hakika yeye ni mweza na ni mwaminifu, na kushukuru ni kwa sababu ni mahali ambapo furaha yake Mwenyezi Mungu katika jina na wewe wanaoweka vikwazo ili usije ukafika mahala pale ukafurahi kama watu wengine, ukafurahi kama watu wengine, ukaburudika kama watu wengine katika jina la Yesu Kristo. Ni kwa sababu gani? Hapendi ukifika mahala pale. Wapendwa wa Bwana, siku ya leo acha Mungu atusaidie tunapofungua nyoyo zetu ili kwamba tukapate kuingia katika mahali ambapo Bwana ameweza kutufungulia, mahali pema, mahali pazuri, mahali ambapo tutafurahi pamoja naye Bwana katika jina la Yesu Kristo. Basi naomba twende moja kwa moja katika andiko la Bwana, kitabu cha Yoshua mlango wake wa 6. Hebu naomba tusome mstari wa kwanza tunapoteremka mahala pale, na natumai ya kwamba atapata kubarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Neno nasema hivi, kitabu cha Yoshua mlango wa 6 mstari wa kwanza. Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake, nanyi mtauzunguka mji huu, watu wote wa vita, mkiuzunguka mji mara moja.
Sijafurahia. Imekwama, imehang.
Fanya hivi siku 6.
Sasa shida ni lami, shida si hapa.
Na makuhani 7 watachukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya hilo sanduku, na siku ya 7 mtauzunguka mji mara 7, nao makuhani watapiga tarumbeta zao.
Ni hapa. Hii inaonyesha ina record. Iko sawa. Hapa kuko chonjo. Acha nikuje. Kuja uangalie.
Wacha nifike hapo ili tukaweze kuendelea kama jinsi ambavyo Mungu atakavyoweza kutusaidia siku ya leo.
Sijafurahi.
Maandiko haya ni maandiko ya Bwana yanayonena na watu ambao ni wana wa Israeli wateule ambao wamechaguliwa na Bwana ili kwamba wakapate kufika na kuingia katika mahali ambapo Bwana amekusudia. Ndiposa nikakwambia kwamba mpendo wa Bwana, kuna mlango ambao Mungu ameweza kufungua katika maisha yako, lakini pengine haujaweza kuingia katika watu wa Mungu mahala pale wakafunga milango yote, na hivyo Biblia imesema ya kwamba hawakufunga ni kwa sababu yao, hawakufunga ni kwa sababu ya biashara zao, hawakufunga ni kwa sababu ya kujilinda, lakini Biblia imesema walifunga kwa sababu ya wana wa Israeli. Siku ya leo mpendo wa Bwana, kuna milango ambayo imefungwa. Biblia inasema mpendwa ya kwamba walifunga kwa sababu ya wana wa Israeli. Wewe mtu wa Israeli ni mteule wa Bwana, mtu ambaye amechaguliwa, mtu ambaye ameitwa kutoka katika dunia ili kwamba ukapate kumtumikia Bwana. Wewe ndiye taifa la Israeli ambayo Biblia imesema ya kwamba kuna mlango ambao umefungwa ni kwa sababu yako, ili usije ukaona wema wa Bwana, usije ukaona furaha wa Bwana, usije ukapokea uponyaji wa Bwana, usije ukapokea matumaini ya Bwana. Lakini siku ya leo Biblia imesema ya kwamba katika hayo mambo yote, hata kama wamefunga hiyo milango, hata kama wamekuja kinyume na wewe na amani yako na furaha yako na ndoa yako, siku ya leo Biblia imesema ya kwamba Mungu amekuja na hiyo milango yote ambayo imefungwa kwa sababu yako, siku ya leo inaenda kubomoka katika jina la Yesu Kristo. Ni kwa sababu gani? Makusudio ya Bwana lazima itendeke imie katika maisha ya muaminio katika jina la Yesu Kristo. Ahadi za Bwana lazima zikapate kufika kwa wale wote ambao na Bwana katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo mpendwa wa Bwana, Biblia imesema ya kwamba milango ile ilikuwa imefungwa. Pengine siku ya leo mlango wako wa amani umefungwa na hauna amani katika maisha yako, hauna amani katika ndoa yako, hauna amani katika familia yako, hauna amani katika kazi unayoifanya. Lakini siku ya leo hayo mambo yote Mungu ameyatazama na Bwana ameyaona. Hautajipigania. Usianze kutafuta urafiki, usianze kujitafutia wewe peke yako mpendwa. Simama katika Ni kwa sababu Mungu aliyeko juu mbinguni amekuona na amesema ya kwamba hiyo milango ya baraka yako siku ya leo anaenda kuifungua kwa uweza wake katika Milango mingi, wapendwa wa Bwana, unajiuliza imekuwaje? Ndiyo nimeokoka, ndiyo namtumainia Bwana, ndiyo ninampenda Mungu, lakini ni kwa sababu gani sijaweza kuachieve hiki na kile? Kwa nini sina amani kama wengine? Kwa nini sina furaha kama wengine? Kwa nini sina utulivu kama watu wengine? Hiyo ni milango ambayo shetani ameweza kufunga. Pengine siku ya leo unajiuliza wewe ni dada, mlango wako pengine wa ndoa haujafunguka, lakini siku ya leo mpendwa wa Bwana, Biblia imesema ya kwamba milango yote ambayo ilikuwa imefungwa, haya imefungwa na nani? Ametoka wapi? Siku ya leo hana uweza katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu neno la Bwana limeshuka, neno lililo na nguvu, lililo na uweza, lililo na mamlaka, lililo na ufunguo. Siku ya leo imekuja, imekushukia kukuambia mpendwa, ya kwamba hiyo milango ambayo adui alikuwa amefunga, ili usije ukafurahi, ili usije ukawa na ujasiri wa Mungu, usije ukawa na ujasiri wa kutumikia Bwana, siku ya leo anaenda kuifungua na unaenda kupokea mambo mapya katika jina la Yesu. Wapendwa wa Bwana, mambo mazuri huwa yamefungiwa mahala pale. Biblia inasema mpendwa, katika kitabu cha Second Kings mlango wake wa 7 kuhusu wale watu ambao walikuwa wanne wenye ukoma. Biblia inasema ya kwamba walikuwa wamefungiwa nje ya mji. Bwana asifiwe sana. Na mahali ambapo walikuwa wanaelekea, Biblia inasema ya kwamba mahala pale kulikuwa na mambo mazuri. Biblia inasema ya kwamba wakati ambapo walikukaza mbio na wakafika katika ule mji, wakapata vitu vizuri vimefichwa katika ule mji, wakapata fedha, wakapata dhahabu, wakapata mavazi. Kwa sababu gani? Yalikuwa yamefungwa katika ule mji na walikuwa nje na wametupwa nje. Lakini siku ya leo, wapendwa wa Bwana, wewe ambao umefungiwa nje, siku ya leo ni wakati wako wa kupenya. Hatutabaki pale tena. Tumedharauliwa muda mrefu, walitucheka wakasema ya kwamba sisi ni watu duni, wakasema ya kwamba hatuwezi, wakasema ya kwamba hauwezi ukapata baraka zako. Siku ya leo wacha nikuambie ya kwamba ufunguo wako umekuja, imekuja na Bwana, limekuja kwa uwezo wa Bwana ya kufungua yule mlango. Haijalishi ni nani alikuwa amefunga, haijalishi alikuwa ametoka wapi, haijalishi alikuwa ameagana nini. Siku ya leo mlango wako unaenda kufunguka, mlango wa kazi, mlango wa ndoa, mlango wa kufaulu, mlango wa biashara, mlango wa amani, mlango wa furaha katika jina la Yesu. Pengine uko katika ndoa, hauna furaha katika ile ndoa. Siku ya leo mpendwa wa Bwana, mlango unaenda kufunguliwa wa furaha na wa amani. Pengine uko katika ugonjwa wako, ugonjwa umekulemea, umekufinya, unajiuliza utapata wapi matibabu, umezunguka hapa na pale, unajiuliza utapata wapi msaada wako. Siku ya leo mpendwa wa Bwana, msaada huko kwingine, msaada uko katika Bwana ambaye amekuja kufungua mlango wako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Linalohitajika ni upate kuamini katika hili neno. Biblia inasema mlango ulikuwa umefungwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo mazuri wapendwa Bwana ambayo tumefungiwa. Bwana asifiwe sana. Tunahitajika kufunguka macho ili kwamba tukapate kuyaona, kwa sababu hauwezi ukapenya na ukaingia kama hujaiona katika ulimwengu wa kiroho. Bwana asifiwe sana. Hiyo afya yako ambayo imefichwa mahala pale, siku ya leo na kufungua macho ukapate kuiona na ukaanza kuifuata katika jina la Yesu Kristo. Huko kufaulu kwako siku ya leo nataka ukapate kuiona ya kwamba pengine wewe sio mtu duni. Bwana asifiwe sana. Walikuweka ukajiona kwamba wewe ni mtu duni. Bwana asifiwe sana. Wakakuwekea mpaka ya kwamba huwezi ukafika mahali. Bwana asifiwe sana. Lakini siku ya leo barriers zote tumekuja kuangamiza, tumekuja kuyatoa. Ni kwa sababu gani? Mungu ameshuka na ufunguo wake wa kutufungulia milango. Kama watu wenye ukoma walifunguliwa, Bwana asifiwe sana. Wewe ni nani? Mbona unajidharau? Mbona unajichukia? Mbona unajiona duni? Mbona unajiona kwamba haiwezekani? Siku ya leo wapendwa wa Bwana, lisilowezekana kwa wanadamu, siku ya leo inawezekana kwa nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tumefungiwa milango wapendwa, hata ya kimavazi. Bwana asifiwe sana. Eti tunajulikana kwa mavazi mawili. Usipovaa ile unajulikana ya kwamba utavaa ile nyingine. Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu milango yako ya kimavazi imefunguliwa, imefungwa. Bwana asifiwe sana. Wengine tumefungiwa milango ya fedha. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba tunaishi mahala pamoja katika mzunguko. Bwana asifiwe sana. Miaka anaenda miaka rudi. Bwana atusaidie sana. Siku ya leo tu hiyo milango Yote ambayo ilikuwa imefungwa tunaenda kuyafungua. Bwana asifiwe sana. Hata milango ya hata ya chakula. Bwana asifiwe sana. Adui ni mbaya, anaweza akakufungia hata mlango wa chakula. Bwana asifiwe sana. Uzungukiage tu kwa mambo mabaya, uzungukiage tu kwa mamboga, uzungukiage tu sijui kwa nini. Bwana tusaidie sana. Amefunga mlango, huwezi ukala nyama. Amefunga mlango, huwezi ukanywa maziwa. Ati ukikunywa chai ni strungi. Bwana tusaidie sana. Ni mlango huu umefungwa, wapendwa wa Bwana. Siku ya leo tunajiondoa kutoka katika huo utumwa wa hayo mambo mabaya. Bwana asifiwe sana. Na tunaingia katika mahali ambapo Bwana ametufungulia milango yetu, wapendwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sio mapenzi ya Bwana uzungukiage tu katika mahala pa mambo madogo madogo. Bwana tusaidie sana. Kama ni mafuta tunaenda ya ile ya kupima tu ya Bwana tusaidie sana. Hauwezi ukaenda ukanunua chupa ukajifungulia wewe mwenyewe. Na kila wakati unaenda tu kupimiwa, kupimiwa, kupimiwa. Mpaka lini, wapendwa wa Bwana? Siku ya leo Bwana ameyaona hayo. Bwana asifiwe sana. Na amefungua hiyo milango katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo nataka nitembee na watu ambao ni wa imani. Bwana asifiwe sana, ambao waliwekewa barriers, wakawekewa mipaka ya kwamba hawezi wakatoka mahali ambapo wapo. Bwana asifiwe sana. Hata katika mahali tunapoishi, wapendwa, tutatoka katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Tumeishi pale muda mrefu, tumefungua milango. Bwana asifiwe sana. Eti kuna mitaa tuwezi tukakanyaga. Bwana tusaidie sana. Tunakatana na hayo yote, wapendwa. Bwana asifiwe sana. Hiyo mitaa duni ambayo tumewekewa, tukaambiwa kwamba tuwezi tukatoka mahala pale. Ati ukikutana na mtu katika mtaa fulani, wanakuuliza umekuja kutembelea nani? Bwana asifiwe sana. Hapana, sio mitaa yote tutapata kuyamiliki, tutapata kuyaingia na tutaishi mahala pale. Bwana asifiwe sana. Katika jina la Yesu Kristo kuna uwezekano. Adui ni mbaya, mpendwa. Akikufungia mlango, wapendwa wa Bwana, hakuna mahali ambapo unaweza ukapenya, hauwezi ukatembea, utazungukaga mahala pale. Ni kilio tu na kukuonyesha jinsi ambavyo ulivyo duni na kuonyesha jinsi ambavyo ulivyo hauwezi ukafaulu. Bwana asifiwe sana. Nimekuambia akikufungia hata mlango wa kula nyama huwezi ukakula. Bwana asifiwe sana. Utakuwa unaona buchari. Bwana asifiwe sana. Ukijikaza uingie. Bwana asifiwe sana. Hautaingia pale mbele, unazungukaga kule nyuma. Bwana tusaidie sana. Ati mahali wanachemshaga zile zingine. Bwana asifiwe sana, ambazo zimechaguliwa zikachaguliwa zikachaguliwa zikabaki mifupa tupu. Bwana tusaidie sana. Tunakatana na hiyo maisha, tunakatana na hiyo maisha, na siku ya leo tunaondoka katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Tutafika, tutachagua, tuseme tunataka steak, tunataka, Bwana asifiwe sana, tunataka chops. Bwana asifiwe sana, tunataka, Bwana tusaidie katika jina la Yesu Kristo. Hata zungukanga na kusema tunataka matumbo tu. Bwana asifiwe sana. Ati virenje na kichwa na nini. Bwana asifiwe sana. Tunakatana na hayo yote. Haleluya. Mlango wetu ambao ulikuwa umefungwa siku ya leo Bwana anaenda kufungua katika jina la Yesu Kristo. Ameona tumedharauliwa mahala pale, kwa maana shetani akiingia katika hiyo maisha, wapendwa wa Bwana, ni maisha mabaya, ni maisha ya madharau, ni maisha ya kutoendelea. Bwana asifiwe sana. Tufunguke siku ya leo. Ni kwa sababu gani? Bwana amesema amefungua mlango. Bwana asifiwe sana. Ati tumezunguka mahala pale muda mrefu. Bwana asifiwe sana. Wakaambiwa kwamba wazunguke, wakazunguka, lakini siku ya saba, wapendwa wa Bwana, ni siku ya ushindi, ni siku ya kufunguliwa. Siku ya leo wacha ikawe ni siku yako ya saba ya kupata kupenya na kuingia katika mahali pema, kuingia katika destiny yako, kuingia katika kutoka nje, kuingia katika ndoa, kuingia katika harusi, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Si kwamba tutakuwa tunatishwa na mambo madogo madogo. Bwana asifiwe sana. Ati pengine wewe ni dada au ndugu, ikifika ni wakati wa harusi unasema kwamba hii haiwezekani. Bwana asifiwe sana. Unaanza kuuliza tutafanya na hayo, misafara ni yako mpendwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ufalme wa Mungu ni wa furaha na wa amani na mambo mazuri. Bwana asifiwe sana. Hakuna aliyesema kwamba katika ufalme wa Mungu ni mambo madogo madogo. Haleluya. Siku ya leo tukubali tutoke katika hayo maisha madogo madogo, tuingie katika mambo makubwa ambapo Bwana ametukusudia tukapate kufika. Haleluya. Inawezekana, mpendwa wa Bwana. Haleluya. Kinachohitajika ni kuchukua amini na kuchukua hatua ya imani na kusema, mpendwa wa Bwana, kwamba hichi kilio ambacho nimekilia kwa muda mrefu, siku ya leo Bwana amekuja na ufunguo na ameufungua. Bwana asifiwe sana. Haijalishi wanaonipinga watasema nini, haijalishi wameweka mikakati gani. Siku ya leo kuna mikakati mikubwa ya Bwana. Haleluya. Kuna mikakati ya Bwana ambayo Bwana ameiweka ili kwamba ukapate kupenya na kufaulu na kuingia katika mahali pema, bali utakapofurahi, utakapoburudika, utakapofurahi pamoja na Bwana na kushangilia na kusema, wapendwa wa Bwana, hakika umbali huu nimefika ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Ushuhuda wako, wapendwa wa Bwana, inaenda Sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Amini tu katika Bwana. Biblia inasema ya kwamba wewe siku ya leo mlango wako umefunguka. Bwana asifiwe sana. Paulo akasema kwamba nimefunguliwa. Bwana asifiwe sana. Mlango ambao ni mkubwa wa kufaa. Bwana asifiwe sana. Siku ya leo yale ambayo yamefungwa mahala pale ni yako.